Ni takriban dakika 14,400 sawa na saa 240 ambazo ni siku 10 tu zilizosalia kufikia siku ya Jumapili ya Septemba 16, ambayo ndio siku jiji la Mbeya linatarajia kufanya uchaguzi wa marudio kwa kata nne baada ya madiwani wake kujiuzulu nafasi zao na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Kampeni za uchaguzi huu zinaendelea ambapo viongozi mbalimbali wa chama wanaendelea kuwanadi wagombea wao kwa namna tofauti tofauti. Dr. Mary Mwanjelwa, mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya, ambaye pia ni naibu waziri wa kilimo, ameshindwa kujizuia hisia zake na kujikuta akigalagala chini akimwombea kura mgombea udiwani wa kata Nsalaga, Mchungaji Daudi Ngogo.
Naombeni kura kwa Ngogo, naombeni kura kwa Daudi Ngogo. Naomba wote tuwe kishawishi na kichocheo kwa wengine. Nimelala chini kwenye mavumbi, mnisamehe, mnionee huruma, nioneni huruma jamani. Naomba kura kwa CCM, naomba kura kwa Ngogo. Jamani, hata mimi mwaneno mtaninyima kura. Naomba nifanye naye kazi, niwaletee maendeleo. Mungu awabariki, asanteni.
Awali akimwelezea mgombea udiwani wa kata hiyo, Dr. Mwanjelwa amewaomba wakazi wa eneo hilo kumpa kura mgombea huyo ili aweze kuungana nao katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa maendeleo ya kata hiyo.
Kaka yangu huyu tena ni mchungaji, mtumishi wa Mungu, alikuwa upande wa pili na alikuwa ni diwani wa hapa hapa, kweli si kweli? Lakini mwana mpotevu anaporudi nyumbani kwa babaye, baba atamfukuza, hatampokea. Na yeye mwenyewe ndiye anayejua matatizo ya hapa Nsalaga, na mnajua uchungu wa mwana ujuae ni nani, na hapa mzazi ni nani? Habari ndio hiyo. Kumbe mnajua majibu yote tunayo. Ukiwa una uchungu na wewe ndio CCM mwenye familia, maana yake hospitali zote ni za CCM, kweli si kweli? Mashule yote ni ya CCM, kweli si kweli? Barabara hizi tunazopita zote ni za CCM, kweli si kweli?
Tumetengewa shilingi milioni 20 zisaidie kwenye ujenzi, hatujapata hata senti 5 mpaka leo 2018. Hii ni kwa sababu hawana uwezo wa kukusanya mapato na kujenga shule. Ni maneno matupu tu. Wakati ule niwaambieni jambo moja, shule imeungua Iyunga mara mbili. Mnakumbuka mmesikia shule ya sekondari Iyunga? Wangapi walisikia shule ya sekondari imeungua? CCM oye! CCM oye! Mnajua kilichofanyika? Mbunge hakutoa hata pole hata siku moja mpaka leo. Mheshimiwa Meya, mstahiki meya ambaye nilikuwa namsaidia mimi, amekwenda Dar es Salaam kufanya harambee ya shule ile, ametumia milioni 70, lakini harambee haikufanyika, milioni 70 zimepotea.
Mgombea udiwani wa kata hiyo na madiwani wenzio watatu walikuwa ni madiwani katika halmashauri ya jiji la Mbeya ambao walikihama chama chao cha awali cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kujiunga na CCM wakidai kufuata maendeleo yanayofanywa na chama tawala CCM. Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.